Aliyekuwa Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Mhongo amekabidhi rasmi ofisi leo kwa waziri mpya wa wizara hiyo George SimbaChawene, huku akidai kuwa hakuweza kukabidhi mapema kama ilivyotarajiwa kutokana na taratibu za ofisi kudai kuwepo kwa dokumenti rasmi za makabidhiano zinazosimamiwa na wote wawili ambazo zilikuwa bado hazijakamilika. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Faraja Kiongole.
Akiongea kabla ya kukabidhi ofisi hiyo, Profesa Mhongo amesema ana imani na Waziri SimbaChawene kwa sababu alikuwa naibu wake kwa kipindi cha mwaka mmoja kabla ya kuhamishiwa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, na kwamba ni mtu mwadilifu, mchapakazi, mnyenyekevu na mkweli. Hivyo atasimamia wizara hiyo kwa manufaa ya Watanzania wote na sio mtu au watu wachache, kwa kuzingatia kuwa wizara hiyo ndiyo roho ya uchumi wa nchi.
Imani atafanya kazi vizuri. Nina imani hakuna mambo ya rushwa na wizi yatafanyika hapa wizarani. Nina imani hiyo kubwa sana.
Hata hivyo, Profesa Mhongo aliyetumikia wizara hiyo kwa kipindi cha miaka 2 alitumia fursa hiyo kutoa ushauri kwa Watanzania na pia amewataka waandishi wa habari wakati wote kuhakikisha wanaandika habari kwa manufaa ya ustawi wa taifa na sio kwa mtu mmoja au kundi la watu fulani.
Ni lazima sisi Watanzania tutumie rasilimali zetu kuhakikisha kwamba tunajenga uchumi imara, uchumi ambao utatoa ajira kwa vijana wetu wasiokuwa na ajira.
Kwa upande wake, Waziri George SimbaChawene amesema katika kipindi alichokaa na Profesa Mhongo kama naibu wake alijifunza mambo mengi ikiwemo namna ya kuongoza na suala la uwazi na ukweli katika utendaji kazi kwa maslahi ya taifa, na kuahidi kuwa yale yote mazuri yaliyoanzishwa na mtangulizi wake huyo atayaendeleza.
Mikutano yako na wageni wote na hata wawekezaji haikufanyika ndani ya ofisi yako, ilifanyika kwenye conference, huku ukishirikisha wataalamu na wadau mbalimbali katika kupata mawazo ya pamoja ili tuweze kufanya maamuzi kwa maslahi ya Watanzania.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Faraja Kihongole wa Channel 10.